Wa West TV.
Eh bwana, kama kawaida ni fresh.
Kama kawa, mbona kama una furaha sana?
Furaha ipo lakini sio sana, sababu Yanga hawajafanya kile ambacho kitu tunatarajia wakifanya.
Kwa nini? Bana, wewe ni wekundu wa Msimbazi Simba lakini.
Mimi mwekundu kabisa kama unavyoona. Watu wengi wanasema kwamba huaga tunapachikwa, lakini hapana, tumekuja kumpa support mtani, lakini hajafanya vile tulivyotegemea. Ila kombe anachukua.
Acha bwana.
Kombe anachukua.
Bana, kwa namna alivyocheza leo unaiona nafasi bado ya Yanga kuchukua ubingwa?
Bado ipo, kashashinda mbili ugenini mara mechi kibao. Sasa usiseme kwamba leo kufungwa 2-1 hana uwezo wa kufunga ugenini. Uwezo wa kushinda Yanga upo, ila inategemea atashinda vipi.
Bana, kwanza soka la Mwarabu umelionaje?
Soka la Mwarabu wao wako tofauti kidogo kwa sababu wanatumia sana counter attack. Yaani wanashambulia kwa haraka sana. Yanga walibweteka, walijua kwamba hawa watakuja kuzuia, kumbe wamekuja kushambulia. Kwa hiyo hawakujijenga kisaikolojia. Kiukweli Waarabu hawa wamechangamka. Si unaelewa? Waarabu wamechangamka. Ila nachoomba mpaze sauti nikavae medali ya Faisal.
Acha bwana.
Ya, mpaze sauti nikavae medali ya Faisal kule. Mimi natamani sana kwenda. Kama ataniona engineer, nataka sana kwenda kushuhudia finali. Utashuhudia mwaka gani? Ukija tena umekufa.
Kweli.
Hakuna timu nyingine itakayoingia mzee.
Kwamba wewe bado hauna imani na timu yako ya Simba.
Sio leo. Sio leo.
Simba hii ya Robertinho.
Sio leo nakwambia, kaa utakuja kunikumbuka. Ya Simba hawezi kufika finali. Sio miaka hii ya karibuni. Nitakuwa nimeshakufa mimi, watoto zetu ndio watakuja kushuhudia.
Bana kweli.
Sure, mimi nakwambia Simba hawezi kufika finali miaka hii ya karibuni.
Kuna mwenzio hapo Walunya Sene tumsikie. Bana, mambo vipi?
Poa bwana, aje.
Anakwambia Simba hawezi kufika fainali miaka hivi karibuni. Wewe unaiona hiyo?
Tutafika. Tutafika.
Kwamba unamclash hapo.
Usikate tamaa kwa sababu huu ni mpira. Wewe ulitegemea Yanga atafika fainali?
Hakuna aliyetegemea.
Hakuna aliyotegemea. Usajili ukiwa mzuri utafika fainali, na usajili ukiwa mzuri utachukua kombe.
Usajili mzuri.
Huwezi kuniambia kwamba usajili wa kina Sawadogo uchukue kombe ufike fainali, inawezekana wapi bwana? Haiwezekani. Sisi wenyewe tunawaambia viongozi wetu wa Simba walipofikia Yanga ni pakubwa kucheza fainali nyumbani, na mimi nimeshuhudia, nimekuja kushuhudia. Ila tu mimi nasema kwamba Nabi leo hajafanya fair. Huwezi kumwacha Tuisila Kisinda dakika 60. Dakika 60 unamwacha Tuisila Kisinda. Unaacha kufanya sabu mapema akina Ziki. Fanyia sabu mapema wale watu, huwezi kupata magoli. Haya, ameingia Morrison. Morrison kaingia na goli limepatikana. Umeona bwana? Kaingia Morrison ndio chachu ya kupata goli. Leo hii hatujakaa, tumetoka kushangilia hatujakaa. Leo hii wanasawazisha tena wenyewe. Kwa nini? Backline ilikuwa wapi? Unamsindikiza forward anaenda kufunga, kutoa zibu. Ametoa zibu hapo nyumbani. Umeona bwana? Sema tunachosema kwamba sisi ni Watanzania ambao tunaipenda Tanzania, tunapenda timu zetu zote za Tanzania zifanye vizuri. Wajitahidi viongozi wa Simba na Yanga, wawekezaji wakina Mo, waweke pesa, wasajili wachezaji, waache bla bla, mdomo mdomo wa kutusajilia wachezaji ambao hawaeleweki, waache. Wenzetu wamekaa misimu minne wakitathmini kwa nini wai Simba inafanya hivi.
Mwana sana.
Umeona, wamekuja kufanya kitu ambayo sisi wenyewe tumekuja kukishuhudia. Wamefanya kitu ambayo sisi tumekuja kushuhudia. Ni Yanga walishaacha wachezaji 11, wakaacha wachezaji karibia 9.
Tuliwacheka.
Umeona, tukawacheka. Lakini leo hii walichokifanya ni kikubwa. Tumekuja kushuhudia. Umri wangu mimi miaka 42 sasa hivi. Sijawahi kushuhudia nani finali, lakini leo nimeshuhudia. Ninapata la kuhadisia. Kwa nini sasa nimeshuhudia kwa Yanga tu? Na sisi kwa tunahitaji kushuhudia, ndio wajue sasa katika media hizi ambazo tunahojiwa, wajue na sisi Simba tunahitaji kushuhudia finali nyumbani.
Finali kwao.
Umeona bwana? Wamefanya vizuri, sema mvua tu ndio iliyowaangusha wenzetu, lakini isingekuwa ni mvua, umeona, tungekuwa tunashinda goli mapema sana. Nilikuja kuwashangilia Yanga na Tanzania kwa ujumla.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.